Naitwa Chedili Senzige, ni msaidizi wa kisheria kutoka kituo cha wasaidizi wa sheria Morogoro, ambapo leo hii tupo kwenye kata ya Mkundi kwenye moja ya wananchi, ambapo Wasamaria wema walitoa taarifa kwamba kuna familia ambayo inaishi na mtoto ambaye ana ulemavu lakini anafichwa, hatolewi nje. Kwa hiyo kwa kuwa sisi kituo cha msaada wa sheria tunafanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, tumejiridhisha kwa macho yetu, tumemkuta kijana ambapo kwa mujibu wa maelezo ya mama ana umri wa miaka 9, lakini tangia makuzi yake toka anazaliwa hakupata fursa ya kuishi kama watoto wengine. Ni kijana ambaye ukimwangalia afya yake imedhoofika, haendi shule, anashindia soda, anashindia maji, vyakula kwake ni aghalabu. Kwa hiyo kitendo cha mtoto kama huyu kuwekwa ndani, kufichwa ndani ni kinyume na haki za binadamu. Lakini kana kwamba haitoshi, kama mzazi una mtoto wa jinsia hii au wa aina hii, lakini humtoi hadharani, humuoneshi ili watu wamsaidie, maana yake unamfanyia ukatili.
Naitwa Mwalimu Diana Lukule Daniel, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli nashukuru kwa ujio wenu. Kwa leo tunashukuru kwamba mmefika hapa ili kuja kumsaidia mtoto anaitwa Joseph Masanja. Kwa vile mmekuja hapa, tutashukuru kwamba mtamchukua na kuweza kumpa hizo huduma, kwani mtoto yule kwa kweli ni mgonjwa, anahitaji lishe. Hawa tulioishi nao hapa mazingira yao sio mazuri. Baba anaishi kwa vibarua, kila wakati ni vibarua. Mara nyingi amekuwa akikosa pengine hata mahitaji nyumbani, wanaweza wakalala njaa, wakashinda njaa. Kwa hiyo.
Naitwa Daktari Inspekta Mwanaidi Lwena, mchaji wa madawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro. Tulipokea taarifa kwamba kuna mtoto yuko maeneo ya Mkundi anafichwa ndani. Sasa ilibidi tuje tujiridhishe tuone kama kweli mtoto huyo yuko na anafichwa na kwa nini afichwe. Na tumefika eneo la tukio kama mnavyoona nyumba ndio hiyo hapo, na humo ndani ndio tumemkuta mtoto ambaye ni mlemavu kabisa, ambaye hawezi kukaa, ni analala. Na tumeangalia kweli mtoto anaonekana alikuwa hatolewi hata nje kuangalia hata jua. Na afya ya mtoto sio nzuri, sio nzuri kabisa, na familia inaonekana haina uwezo wa kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwamba mtoto huyu wamchukue wampeleke kwenye kituo cha Amani Center ambacho sasa wanaweza kupata msaada wa kumlea huyu mtoto na akaweza kustawi katika mazingira mazuri. Kana familia kama mnavyoona, mtoto anashindia kunywa tu majuisi, mtoto hapewi lishe. Kwa hiyo tumeshirikiana na uongozi wa mtaa wa hapa Kilongo, tunaye mwenyekiti na balozi. Tumekubaliana na wazazi wa familia hii, sasa mtoto tumpeleke kwenye senta ambayo atapata huduma nzuri ili aweze kusurvive maisha yake.